Sekta ya bima hapa nchini imekuwa kwa wastani wa asilimia 12.8 kwa mwaka, ambapo hatua hiyo ni baada ya kuongezeka kwa mauzo ghafi ya bima kutoka bilioni 691.9 kwa mwaka 2008 hadi kufikia trilioni 1.2 kwa mwaka 2022. Kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa bima TIRA, Dr. Baghayo Saqware, ametoa takwimu hizo leo Septemba 18 jijini Dar es Salaam wakati wa kikao kazi na wahariri wa vyombo vya habari kinachoratibiwa na ofisi ya msajili wa hazina.
Matarajio yetu tukitekeleza bima afya kwa wote, kwa mfano bima za lazima kwa vyombo vya moto, majengo ya biashara, vyombo vya majini, tutakuwa na ongezeko kubwa sana la tozo za bima, ada za bima ifikapo 2023. Mamlaka imeendelea kutoa gawio serikalini, ambapo kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 30, 2023 mamlaka imeweza kutoa gawio la shilingi za Kitanzania bilioni 2.8.9. Kwa hiyo sekta hii imeendelea kuchangia ajira kwa vijana na kwa Watanzania. Hadi kufikia Septemba 2022 imetoa ajira rasmi, kiacha zile ambazo sio rasmi, 4173, ambayo ni ongezeko la asilimia 11.2.
Mamlaka ya Bima Tanzania imechukua vile vile bidii ya maksudi kutafuta mabalozi wa bima ambao watatusaidia vile vile kuelimisha watu. Mabalozi hao tulivyo wako watatu. Wawili ni kutoka katika Jamhuri ya Muungano, wa Bunge, na mwingine anatoka upande wa serikali. Kwa hawa wabunge watatusaidia katika upande wa serikali ya juu ambayo ni wabunge, lakini kwa hawa wabunge vile vile watasaidia kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu wabunge wapo upande wa jamii sana. Kwa hiyo wanapokuwa majimboni huko wataweza vile vile kutoa elimu kwa wananchi. Wabunge hawa tuliwapatia elimu kuhusu bima, kwa hiyo naamini kwamba watatusaidia.
Ila kuna eneo moja ambalo nilifikiri wahariri watalizungumzia. Kuna mikopo maarufu sana sasa hivi ya kausha damu. Tunafanyaje hii kausha damu kupatiwa bima ili vyombo viache kuchukuliwa kutoka nyumbani, kama ni bidhaa ambayo na yenyewe wanaweza kuifikiria. Jingine ni mshukuru msajili wa hazina. Kausha damu ni mikopo ambayo mama wewe kwa sababu ni kamishna uijui. Lakini huko kina mama wanaopika andazi wanaijua sana. Sasa nimshukuru msajili wa hazina kwa utaratibu huu wa kuzungumza na vyombo vya habari na wahariri. Imesaidia sana kuongeza uelewa.